Licha ya wakati mzuri, lakini jamani, mpira ni biashara. Licha ya kuwa na mapenzi na Yanga ya Mzize, Mzize naye ana familia yake. Mzize naye kuna maisha baada ya mpira. Sio, unanielewa? Me I believe hela ambayo Mzize analipwa huko nje Yanga hawezi kumpa.
Kabisa.
Yaani ule mshahara sio wa dola 50,000, dola 30,000 hawezi kulipwa.
Wamba wamefika milioni 77, lakini watu wanamsimamia wanataka milioni 120.
Unaona? Nadhani watabageni hata ikifikia hata milioni 80 Yanga hawezi kumpa huo mshahara. Bado kuna signing fee hapo, kuna posho.
Wow, Yanga washakubali bilioni 2 wanachukua.
Yaani kuna vitu vingi. Kwa hiyo I believe nadhani hata hiyo bilioni 2 kuna maslahi ya mchezaji pia. Sio kama bilioni 2 wote wanakula Yanga, labda Mzize naye atamega ya kwake, unanielewa? Kwa ni hela, kama mpira ni biashara. Mzize nenda mwanangu. Haya ni maisha mwanangu. Tunatamani hata tukutana njiani. Ukitupa tano unatupa hata dola, sio shilingi tena. Si umetoka kuzivuna huko. Unanungia hata dola 300 MCHOME ka enjoy. Ya, unajua kuna faida ya mchezaji akitoka nje, kwanza hata kwenye timu ya taifa anakuwa na mchango. Unaona leo hii Samatta akija Bongo anakuwa kama mfalme. Msuva akija kwenye timu ya taifa ana mchango mkubwa. Kwa sababu gani? Wamepata changamoto zingine nje, wamekutana na walimu wengine wenye IQ na skills tofauti tofauti, wanajifunza vitu vingi. Kwa hiyo Mzize akienda kuna faida pia kwa timu ya taifa.
Tangia mmeenda pale nchini Misri, mlianza kabla Dar es Salaam Young African kuanza pre-season yao ambao wako hapa nchini Tanzania. Tumeona siku ya jana katika peji yao mbalimbali wakionesha tu vitu vya